Watu machozi. Hatuamini kama Zanzibar mmempokea kiasi hicho mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na Asha, nadhani hii ni Wazanzibari wanaonyesha upendo wao kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kama walivyoonyesha wakati ule wa kampeni alipokuja Zanzibar, na Dr. Magufuli alisema umati na uona hapa haijawahi kutokea.
Ndio, wakati ule wa kampeni katika viwanja vya Mnazi Mmoja, katika zile harakati za kampeni kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao umefanyika mwezi Oktoba mwaka 2020. Pia katika moja ambapo alikuwa akisema kwamba amejitolea maisha yake kupigania na kutetea haki za wanyonge, na kitu kimoja ambacho alikionyesha pale wakati ule wa kampeni katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Na tayari tuna brass band ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa ikisindikiza mwili huu kuzunguka katika uwanja mara baada ya kuwasili ndani ya uwanja huu. Hili ni gari maalum ambalo limebeba mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Bila shaka baadaye utashushwa katika gari hii na kupelekwa ama kuwekwa ile sehemu maalum iliyotengwa kwa ajili ya viongozi pamoja na mabalozi mbalimbali kutoka wanaowakilisha nchi zao hapa Zanzibar wataweza kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli ambapo tunashuhudia hivi sasa tayari wanajeshi wale ambao ndio wameusindikiza mwili huo wakiwa wanafungua sasa ile bendera ambayo imefunika jeneza hili, na hiyo yote basi itakuwa ishara kwamba mwili wake utatolewa hapo na kupelekwa katika kile kibanda ambacho kimeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwekwa mwili huo, na baadaye basi kutoa nafasi sasa kwa viongozi mbalimbali pamoja na wananchi kwenda kuaga mwili huo. Na hiyo ni sehemu ambayo, mtazamaji, ni kile kibanda ambacho nilikuwa nikikuelezea, lakini bado wale wanajeshi wanaendelea kufungua ile bendera pale, na hiyo itaashiria kwamba wakati wowote basi mwili huo utatolewa hapo.